Yesu asifiwe. Jameni, Bwana Yesu asifiwe, kina mama, kina baba. Ndugu mgeni rasmi, sihesabu nafasi hii kama ni sahihi au ni haki yangu. Niseme tu kwamba ni fursa ambayo Mungu ametupa kuweza kusimama majira kama haya na kusikia na kuona tunayoyaona na kusikia. Hebu kabla sijaenda mbali sana, tumpe Mungu makofi kwa ajili ya Dr. Bernard. Ndugu mgeni rasmi, naye simama hapa sio kijana, ni mzee kidogo, ila nimejivunia kuwa na kijana kama huyu wa Kitanzania, kijana ambaye kwa unyenyekevu kabisa alikuja nyumbani akaniambia, baba, nina jambo, najua wewe ni mtu mwenye mzigo na taifa, mnaliombea taifa na yako mambo ambayo mnatarajia myaone kwamba taifa hili linafanikisha. Nikamwambia naam. Akaniambia, baba, nina kitu fulani naomba nikusimulie. Akanisimulia. Baada ya kunisimulia nikasema, Mungu tusaidie. Pamoja na mbio mbio zetu tunazokuwa nazo, tunakimbizana na ratiba na nini, lakini nikamwambia hebu tumwamini Mungu. Maana tuliachana kwamba inawezekana isifae, lakini kwa sababu tulisema tumwachie Mungu, imewezekana. Kwanza alikuwa hajui, aliyekuwa anamhadithia naye ni mwathirika kidogo. Sikumwambia. Ila nilimwambia pia kuna dokta alitaja kule, nikamwambia kuna dokta fulani unamfahamu? Sema, yeah, wewe unamfahamu sana. Alinisaidia wakati fulani nilipata tatizo la namba 4 na 5. Na sasa sina tena maana nimeshapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme asante sana dokta, Mungu akubariki. Lakini niseme kwa ajili ya Watanzania, ubunifu wa namna hii na kujitoa kwa namna hii ndiko ambako kutafanya taifa letu lisonge mbele. Kwa hiyo naomba mkae tafadhali niweze kusema ambayo nimetakiwa kuyasema.